Kusikia neno lako. Natamani sana Bwana uzungumze na moyo wangu, nami nikazungumze na watoto wako. Nitumie tu kama sauti yako kunena mausia yako, na utukufu na sifa na heshima vyote vikurudia wewe. Kusudia ewe Bwana kubariki mtu, kumuimarisha mtu aliyefika, na kuendelea Mungu Baba kutujenga kwa sababu ya huduma takatifu uliyotuitia katika ufalme wako. Katika jina la Yesu Mwokozi tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Timu niliyopewa ni kwamba you are wanted for a kingdom assignment. So wanted for a kingdom assignment. Mtu wanted ni anawindwa, si ndio? Ukisikia jamani wanted, yani amekuanga sugu. Sasa ni mtu ni sugu, yani amekuwa sugu, amesumbua mpaka sasa watu wanaweka mabandiko kila mahali. Huyu mtu anahitajika. Mkimpata huyu na huwa kuna promise ya donge no bwana. Lakini hiyo wanted hiyo ya huko ya ukora sio hii tunayozungumzia hapa, that we are wanted for a kingdom assignment. Hallelujah. Na nataka nisome Injili ya Marko kwanza sura ya kwanza aya ya 15 peke yake.
Akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Yesu awaita wanafunzi wa kwanza.
Ajabu. Wakati umetimia na ufalme wa Mungu, anasema fanya nini? Umekaribia. Alipoambia watu kwa kujiandaa kwa kuingia katika ufalme huu, akawapa mwito. Aliwaita kwa mambo mawili, wafanye mambo mawili. Watubu, that's number one, is the qualification. Number one. Number two, wakaiamini Injili. Kwa hivyo mambo haya mawili yanaambatana na yule aliyeitwa, aliyetafutwa, anayetafutwa hata hivi leo kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Anapaswa toba na anapaswa kuiamini Injili. Amesema tubuni mkaiamini Injili. Kwa hivyo tunaposema Injili ni nini? Habari njema. The gospel is good news of the kingdom. Kwa hivyo anasema aminini mkaiamini Injili. Tubuni mkaiamini Injili. Ishara hizi mbili ama characteristics hizi mbili zinawapaswa watafutwao kwa sababu ya hii assignment ya utawala wa Mungu. One is repentance and number two is faith. So the kingdom assignment between the demands two things: repentance and believing in the gospel. The foundation we are trying to lay down. Anasema umekaribia, and the ushering in ya huo ufalme wa Mungu. Thibitisho la ufalme wa Mungu kwamba ulikuwa imekaribia ni ujio wa Yesu Kristo katika dunia. Alipokuja Yesu, assignment yake ya kwanza was to inaugurate ama kusimika, ni kusimika, to inaugurate ni kusimika ufalme. Ndiposa wale waliomsaliti walikuwa wanasema huyu amekuja kuondoa, na wanafunzi la kustajabu hawakuamini kwamba Yesu ni Mwokozi, walimchukulia Yesu as a political leader. Ndiposa alipokuwa anasema, alipoangikwa pale msalabani, kile kibandiko kimeandikwa nini? Huyu ni mfalme wa Wayahudi. Waliona Yesu alikuja to overthrow the kingdom ama the Roman kingdom. Nafikiri hata haya ndio aliyompelekea Yohana kumuuliza Yesu na kutuma wanafunzi wakamwambia, hebu nendeni mumuulize Bwana, ni yeye ama tungoje mwingine? Na aliyetengeneza njia ya Yesu ni nani? Si ndio Yohana Mbatizaji? Na aliyembatiza Yesu ni nani? Ni yeye Yohana. Lakini kilipoumana akajipata gerezani, alituma wanafunzi, kamuulizeni huyo, ni yeye ama tungoje mwingine? Kwa kifupi, alimtazamaje Yesu Yohana wakati akiwa gerezani, alipokuwa anapiga kelele kule nyikani akiambia watu tubuni, Mafarisayo wakamwendea wakasema, nani aliyewaambia muitoroke ghadhabu ya Mungu? Alafu baadaye anauliza kauli hii, ndiye ama siye? Tungoje mwingine. Wakati kulikuwa kimeumana, unajua mara nyingine unaweza sahau kama ni kunaye Mungu. Inampata Yohana alikuwa mwanadamu wa asili, kwa hivyo hatuwezi mlaumu yale ambayo aliuliza. Lakini Yesu akasema, kaendeni mkamwambie Yohana, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, mabubu wanasema, vilema wanatembea. Na mwisho hapo anasema heri yule asiyechukizwa na mimi. Lakini Yesu hakusema ndio mimi, alisema the kingdom assignment inaambatana na matendo. Matendo. Akasema angalia, vipofu wanaona Bwana, viziwi wanasikia, wenye hawana miguu wanatembea. Kwa hivyo alikuwa Yohana aliyatazama matendo na akajua huyu ndiye yule aliyekuja kuusimika ufalme wa Mungu. You are wanted for a kingdom assignment. And this kingdom assignment demands two things: repentance and believing in the gospel. Bwana Yesu asifiwe. Mungu toka zamani za kale ni Mungu atafutaye. Na nashukuru wanakwaya hapa wameimba hapa, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Natamani atakapokutuma utaenda, hutakuwa kichwa ngumu, hutakuwa shingo ngumu, hutakuwa mkaidi, hutakuwa mtu wa kunung'unika. Kwa hivyo sasa sauti za kutuma zikianza kusikika kwa masikio yenu, msiseme baba mimi siwezi, baba huu mzigo ni mzito. Kama Mungu anakutafuta hapa, mmesema wenyewe, mimi nimesikia kumbariki Bwana, maana yale mlioyaimba ndiyo yale yaliyo katika mahubiri ya leo. Mtatumwa. Haleluya. Na baada ya mahubiri haya tunaenda kufanya maombezi hawa watu watumwe for the kingdom assignment. This kingdom demands servants, men and women. This kingdom demands servants, men and women from all walks of life, na watu ambao wanatoka katika umri wa aina yoyote. Mungu anatafuta watu watakaomtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile ambacho nilikuwa nataka nikizungumzie zaidi, kuna gatekeepers ambao Mungu anawatafuta. Gatekeepers. Gatekeepers ambao watalinda lango katika ufalme wa Mungu. Katika anga za roho nataka tutambue ya kwamba kuna malango yasiyoonekana kwa macho haya ya kawaida. Na hayo malango yanaweza kuwa ya maisha yako, yanaweza kuwa ya familia yako, yanaweza kuwa ya kazi yako, yanaweza kuwa katika ndoa yako, yanaweza kuwa malango ya kanisa. Hayo malango yakiwekwa wazi, adui anapata njia ya kupenya. And the first assignment tunataka tukajifunze leo, ile kingdom assignment is keeping our gates secured. Keeping our gates secured. Because if the gates are left open, the enemy can just creep in any time of the day, any minute, any hour, the devil can come in. And join me to read Ezekiel 22 and verse 30. There is a cry out for a kingdom man and woman in Genesis, in Ezekiel 22. Read.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Nilitafuta mtu. The English version says, I searched for a man among them who would repair the wall and stand in the gap before me on behalf of the land, So that I might not destroy it, but I found no one. Nimesema God is a searching God. Through Christ, Yesu alikuja kumtafuta aliyepotea. Yesu alikuja kuwatafuta wenye dhambi. Yesu alikuja kuwatafuta wale wasiokuwa wameona unuru, akaleta mwangaza. Kusudi la Mungu akitafuta mtu ni kwa sababu mtu amefanywa kwa mfano wa Mungu. Na kwa sisi kufanywa kwa mfano wa Mungu, tulifanywa kwa assignment maalum. You cannot just turn around and say, "I am fearfully and wonderful made." Just that. You are not here to eat ugali. You are not here to fill the earth only. You are not here. You are here for a purpose. Tuko hapa kwa sababu ya Mungu. Ndiposa Mungu hakumuumba mnyama kwa mfano wake, hakuumba kondoo, hakuumba koshi kwa mfano wake. Aliumba wanyama wakawa wanyama, akaumba mwanadamu kwa mfano wake, ili mwanadamu aweze kufanya kazi ya kwake, aweze kumwabudu Mungu, aweze kuhusiana na Mungu. Mambo haya matatu muhimu sana. Kwa nini Mungu alifanya mimi kwa mfano wake? Adamu alipokengeuka akaiacha njia, the same same God who made Adam and Eve in his image and likeness alikuja tena bustanini akamtafuta mwanawe Adamu, "Where are you?" Unajua response ya Adamu? Alisemaje Adamu? "Baba, mimi niko uchi." Akaulizwa, "Nani kakwambia uko uchi? Ama umekula fruit?" Hapo hakusema ndio baba, nimekula. Excuses sisi zetu, na nafikiri shida hii ya kusema mimi siwezi, mimi kwetu ni maskini, ho fulani ndiye amefanya, hazianzi hivi leo, zilianza zamani. Maana Adamu alipoulizwa umekula tunda, alisemaje? Ni huyu mwanamke, huyu mwanamke uliyemleta, huyu uliyeniletea, huyu ndiye amesababisha nifanye hivi. Mwanamke alipoulizwa naye aliyefanywa kwa mfano wa Mungu akasema kanyoka. Haka kanyoka. It's like your own creation ndio imenifanya mimi nikule tunda. Hakujua ya kwamba walifanya haya kwa sababu ya tamaa zao wenyewe. Lakini hata kama tumepotelea mbali na maagizo yake, ni Mungu aliye na rehema na amani na neema nyingi. Anakuja tena kumtafuta Adamu akimwambia, "Uko wapi?" The first murderer is God. Aliyechinja mnyama kwa mara ya kwanza, unaona mnyama anachinjwa katika Biblia ni wakati huo Adamu alipofanya dhambi, akakamata kondoo ambaye symbolically alikuwa ana represent the coming of Christ Jesus, ambaye alikuwa ni aje achukue dhambi za dunia, achukue dhambi za wanadamu, ili mwanadamu arelate. So the killing of that kakondoo was a representation of Christ in the Garden of Eden. Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa ni ishara ya kwamba atakayekuja mwana kondoo wa Mungu achukue dhambi za ulimwengu atauregesha tena utukufu, maana ile nguo walitengenezewa ya ngozi, walifunikwa wakauziba uchi wao. Dhambi hukufanya vulnerable. Wakati umetengana na Mungu, you become vulnerable for so many, na mambo mengi sana. God looked for these people. Lakini hata baada ya kwamba aliwarudisha na akawavisha mavazi, Mungu hakutaka kuwaacha bila punishment, maana wangemzoea. Akasema, "Sasa kwa sababu mmeamua, jamaa, utakula kwa jasho." Lakini nasema Mungu akakuja akaanza kutafuta tafuta, anatafuta tafuta, anatafuta mtu anayesimama katika zamu. Alipokuwa anatafuta hivyo, katika kitabu cha Mwanzo 12, anamwita mzee ambaye alikuwa anaabudu miungu kutoka nchi ya Wakaldayo. Mzee huyu mnamjua, anaitwa Abrahamu, na anasema, "Toka katika nchi ya baba zako mpaka nchi ile nitakayokupa." Abrahamu, kama kuna mtu ambaye aliitwa na akatoka kijinga kijinga, ni Abrahamu. Abrahamu hakuhitaji kuuliza maswali, wanipeleka wapi baba? Alitoka akaenda. Imani ndio hiyo ya kuamini pasipo maswali. Lakini unaamini pasipo maswali wakati umeisikia sauti ya Mungu. Ni mara ngapi Mungu amezungumza na wewe ufanye kazi yake na umeuliza maswali mengi sana mbele za Mungu? Mara ngapi? Mara ngapi unasikia msukumo wa kurudi kwa kwaya na unakataa? Maana waona hapa Kuna maneno Mungu anakuzungumzia urudi umsifu, na tunauliza maswali, nitaviweza? Lakini tunaposema we are here Lord, use me, then God starts equipping you for that assignment. Mungu hawezi ita mtu akose kumpa silaha ama zana za kufanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anataka watu walio na utayari kusema Bwana, mimi niko hapa. The Lord is looking for a man. Na Mungu hakusema ninatafuta watu, alisema nilitafuta mtu. Mtu. Inaweza kuwa ni wewe Mungu anakutafuta kwa familia yako, ukaikomboe hiyo familia. Je, uko tayari kufanya hivyo? Wewe pengine ndio Mungu amekuinua uwe gatekeeper in that family. Wewe unaangalia, mimi hata ni kijana, samahani, mimi hata ni wa huko chini. Huko chini, unajua kijana kwetu ni mtu the last born. Ndio tunaitwa kijana. Last born. Mimi hivi mdogo katika hii familia, mimi hata sina kusoma kwa haja. Yesu alienda shule gani? Bwana Yesu asifiwe. Niambie. Na mpaka akashangaza Mafarisayo wakamuuliza alipata wapi elimu ya namna hii? Alishangaza watu. Kule hekaluni akiwa mtoto mdogo sana anang'ang'ana kupigana vizee vilivyokomaa katika sheria na desturi za Kiyahudi. Yesu akawapeleka ukutani. Wakamshangaa, huyu mtoto kijego ama namna gani? Walipokuwa anatafutwa na baba yake na mama yake Maria, walipomuona hekaluni wakaanza kusema, hey, baba, mbona umetusumbua namna hii? Yesu aliwajibu namna gani? Kwani hamkujua ya kwamba imenipasa kukaa katika nyumba ya baba yangu? Kama angekuwa ni mtoto Mgiriama, hivyo angepigwa mtoto huyo, naona angevunjwa mbavu. Maana mbele ya wazazi ni dharau. Umetuhangaisha karibu tufike nyumbani, halafu umeturudisha hapa hekaluni, umeturudisha hapa watu jibu maswali, majibu ya kwamba kwani humjui kwamba inanipasa niwe katika nyumba ya baba yangu? Hata kama ni mtoto wako utamfanyaje? Na vile nakuona hiyo ngoto kwanza angekulia pale, halafu akifika njiani, kwa sababu yani katoto katasukuma kakipigwa mpaka akifika nyumbani kamechoka. Alikuwa mtoto wa ajabu ajabu. Haleluya. Alikuwa mtoto wa ajabu ajabu. So Mungu anapokutafuta anakupa silaha za kufanyia kazi. Mungu anatafuta mtu jamani. Anatafuta gatekeeper kanisani. Anatafuta gatekeeper atakayetunza familia, atakayetunza ile jamii. Jamii iliyodharauliwa, jamii iliyokataliwa, jamii ambayo inaonekana haina chochote. Mungu anatafuta kuinua mtu in that family. Hayamaanishi na haijalishi unakaa namna gani, umesoma haujasoma, Mungu anataka akupe nafasi nyingine ya kusimama pale na mataifa wakajue kwamba yuko Mungu mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Ezekiel 33 verse 1 to 7, the word of the Lord came to me, Son of man, speak to your people and say to them, when I bring the sword against a land, and the people of the land choose one of their men and make him their watchman, and he sees the sword coming against the land and blows the trumpet to warn the people, then if anyone hears the trumpet but does not heed the warnings, and the sword comes and takes their life, their blood will be on their own heads, since they heard the sound of the trumpet but did not heed the warning. Their blood will be on their own head. But if they had heeded the warning, they would have saved themselves. But if the watchman sees the sword coming and does not blow the trumpet to warn the people, and the sword comes and takes someone's life, that person's life will be taken because of their sin. But I would hold the watchman accountable for their blood. Son of man, I have made you a watchman for the people of Israel. So hear the word I speak and give them warning from me. Bwana Yesu asifiwe.
Ni vishawishi vingapi umevipata kwa familia yenu? Uwakusanye wale watu wa mjini, dada zako na ndugu zako, uambie hivi ndivyo Bwana anavyosema. Maana natumai kabisa kuna himizo ndani ya moyo wako, si lazima ukaisikie sauti. Kuna himizo ndani ya moyo kwamba hii familia haiishi vile inavyopaswa kuishi. Mara ngapi tumeignore tukisimama huku pasipo kuambia watu? Anamwambia Ezekiel, "Son of man, I have made you a watchman for the people of Israel." God is calling you just like the way he called Ezekiel. Ezekiel aliwekwa kama watchman. Nataka tuangalie haraka huyu watchman. And before we look at the watchman, nataka tuangalie watchman analinda wapi? Huwa analinda wapi? Sana anakuwa kwa mlango, anakuwa kwa gate. Bwana Yesu asifiwe. Now let's talk about the gates. Number one, gates were placed for battle. Judges chapter number 5 verse 8. Gates ziko pale kwa vita. Gates are meant for battle. They are protective. So, ushindi ama kushindwa inakuwa determined wapi? Kwa gate. Ndiposa malango ya hekalu ya zamani yalikuwa na gates ngapi? Utakutana na hawa tunawaita ushers. Ushers wakati huo hawakuwa ni vijana, walikuwa ni watu wazima. Kuna the outer court, the inner court and the entry of the temple. Kuna malango yanalindwa kama matatu manne, utapata mtu. Alafu kuna wale ushers walio ndani sasa kuangalia wale wenye vijitabia vya kishetani shetani. Number two, gates were placed places of authority and decision making. Places of authority. Why? Yule watchman akikaa pale, huingii mpaka useme unaenda kumwona nani? Uko na appointment na boss. Prophets of the old, wale manabii wa zamani, they declared God's word at the gate. Anasema asimame katika lango na apaze sauti. Sauti za manabii zilikuwa zinapazwa katika lango la mji, ndio watu wote walio ndani ya mji huo waweze kusikia habari za Mungu. Kwa hivyo katika lango la mji, ukiweza kuconquer gates, you will conquer the city. Ndio maana walioenda kuteka mji wa Yeriko walihakikisha kwamba kuta za Yeriko zimeanguka. That place of authority was destroyed. Ndio wana wa Israeli wakaingia Yeriko, wakauteka mji. Bwana Yesu asifiwe. Number 4. Elders used to sit at the gate. Elders. Wale ambao wako na structure ya Kimijikenda huku kwetu ndani ndani, Giriama huko ndani, hutapata wazee wako huko mwisho wa mji. Utapata wazee hata kama ni kukunywa mnazi yao, wanapiga story na kuchoma choma vitu hapo. Utapata ukiingia tu kwa boma, wako chini ya mti wameketi, wanalinda mji wao, wanalinda mabibi zao na kila kitu cha kwao. Wazee ndio waliolinda mji. Proverbs 31, look at verse 23. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza habari za gates. Kwa nini gates? And gate ni nini? Kwa kifupi, what are these gates? One, a gate is an opening. And it is not just an opening, but a legal access point. That's why unapoiacha gate ya maisha yako and you cease to be a watch person or a watchman, anybody can enter. Na kuna watu nilisema hapo, watu wakanikasirikia, ya kwamba huwezi kubebwa hivi hivi kama bendera.
Na watu wengi tumeacha our legal access point wazi. Everybody can read us because of one or two things. We speak a lot. We spill a lot kama vile mfereji. Kila kitu ukipata hakijafanikiwa tayari ushabwaga. Umefunga geti ya mdomo yako. Funga. Watu wanasema kwamba kile ambacho shetani hajui hawezi kukiharibu. Only hata hujalipua mahari, umechumbiwa tu jana, unaanza kutangazia watu kama nilipata mchumba. Unajuaje yule ambaye unamwambia naye ana hunt huyo mchumba wako? Wacha mdomo. What the enemy does not know cannot destroy. Shut your mouth. Sometimes it's not the enemy destroying us. We destroy ourselves because we talk too much. And we talk to people ambao hatuwajui. Tunawajua kwa sura wakicheka, meno safi, meno meupe, mioyo inaonekana mizuri, ndani ni mashetani. I'm speaking this through experience. I have worked with people. I have worked with friends who used to call me friends and brother, but they became the betrayers and people who were committed to destroying my life. Daudi akasema angekuwa ni adui ningenyamaza kimya, lakini wewe rafiki yangu, tulishikana mikono tukaingia hekaluni pamoja, tulimsifu Mungu pamoja, ndiye anayefanya haya. Let me tell you, the enemy is not the person you see outside. Kuna kitu nilifunza mahali about household wickedness. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Adui za mtu yule unamuita dada Jumapili, mara ukasa dada kasi nandika hai walagaya he he, unapigana kifua, umepotea umepotea, unafikiria huyo mtu anakuwazia mema. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwako. Wengine huja kwa maisha yako kuchunguza tu, wajue mipaka yako ni mipaka namna gani, wajue umejiwekea boundary namna gani. Wakishazijua boundary, wanapata level ground, legal ground ya kuangamiza. Be very careful with your friends. They are your first enemies. So not everybody you embrace is good for you, my friend. No. It's better uambiwe kama huna hacheki na watu, you are safeguarding your gates. Una safeguard gates zako. Afadhali uite panya wa kanisani, una safeguard gates zako. Panya wa kanisani si hula madhabahuni ama anakula wapi? Bwana Yesu asifiwe. A gate is supposed to shut up, confines. A gate confines or shuts up things. It is a place of exit, entry or exit. It shuts up. So ukifunga mdomo, una shut up your secrets. Wakati nimekwambia jambo langu, ni siri kweli? Hakuna siri ya watu wawili bwana. Kwa sababu mdomo wa mwanadamu una pilipili, unawasha. Ndio hapa alisema hawa jamaa ndugu zangu wameimba hapa, midomo yetu michafu sana, na kuna mengine inachoma na kaa ya moto lakini haichomeki. Yaani midomo imekuwa sugu. Na wakasema hapa, uichome kwa kaa la moto uitakase. Jamani, hata sisi hapa midomo yetu ichomwe, tuache bage bage, yaani tuache kabage. Unajua kabage, ile story ya kwamba ukiokota hapa wapeleka pale. Yaani hapa kuna watu ambao nani news anchors. No. Yaani you are a news anchor, hujatumwa lakini you become a news anchor. Yaani ukipata la hapa waenda kule. Put a gate. Bwana Yesu asifiwe. A gate is a control point. And the gatekeeper anajua anayeingia na anayetoka. It's a control point. A gate is a border. It's a pathway. It's a boundary. A gate is also an altar. It's an altar. It's a place where decisions are made. So tunapozungumza habari ya altar in your heart, wakati umekuwa huo moyo wako Ambao ni madhabahu yako. Mungu anakaa ndani yako. Unapoweka wazi, shetani anakuja kuweka moyoni hofu, anaweka uoga, anaweka wasiwasi, anaanza kupanda wivu, anaanza kupanda majivuno, maana moyo wako umewacha wazi, kila takataka inaingia pale. Ndiposa maandiko anasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana hapo ndipo panapotoka chemichemi ya uzima. Gates are portals. When he dreamed, and behold, a ladder was set up on the earth, and its top reached to heaven, and there is the angels of God were ascending and descending on it. That's Genesis 28 verse 12. Gates are portals. Bwana Yesu asifiwe. Nimetaja portal, but a portal is an entry point into another realm of dimension. Talk about a portal, unatoka kama gate ilikuwa imekitwa chini na ikaenda mpaka mbinguni. Utaenda kusoma Genesis 28 verse 12 ujue nani aliyeota hiyo ndoto. So wakati aliona hiyo, unajua ana connect heaven and earth. So a portal connects two dimensions, the earthly and the heavens. Bwana Yesu asifiwe. But I want to tell you, God is looking for a gatekeeper, a person who will stand. And before you stand on the gap to pray for this church, take care of your personal gate. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tusidanganyane waombezi hapa. Huwezi ombea mtu kama gate yako ni mbaya. We shall be wasting time. Huwezi ombea kanisa kama we mwenyewe hujadeal na weakness zako, hujadeal na manyongo yako. Kuna kitu ambacho lazima udeal nacho kwanza, your personal gate. Deal with it. Na tukiangalia hapa wengi, gate zetu zote ziko wazi. Gate ziko wazi. Tumeacha malango yetu yako wazi. Yaani mtu anaweza akakusoma kama kitabu. Na wengi tunasoma kama vitabu. Ndiposa anga ya roho ikikutafuta inakupata rahisi rahisi. Kila ugonjwa lazima upitie pale kwako upige hodi. Kukitoka mashida lazima pale kwako ndo pass, ni passing. Lakini nataka kusema nini? Mili yetu na maisha yetu si uwanja wa shetani kucheza kila wakati. Si uwanja. Wengine tumejiweka wazi. We have kept ourselves too vulnerable. We are not watchmen even for our own lives. How can you be a watchman for the church? How? Hayo tuliombea kanisa jamani. Tunadanganyana hapa. Hapa tunadanganyana hapa. Hatuwezi liombea hili kanisa likashinda kama sisi wenyewe milango yetu haijafungwa. Shut your doors first. Shut your gate first. Bwana Yesu asifiwe. This is what God desires. He is calling for a person. Only one person ambaye atasema mimi niko hapa, nitumie Bwana kama utakavyo. Na wewe ndio huyo mtu Mungu anatafuta. Tukiyafanya yote kwa moyo, jamani, baraka tutapewa. Baraka tutapewa. Njia zetu zitanyoka. Mungu atatuondolea huzuni. Asante. Asante Bwana. Asante kwa kusema na moyo wangu Bwana. Asante Baba kwa kunitia nguvu. Umesema iliyo yako Mungu, utukufu na kurejesha. Nisaidie Bwana kuweka mipaka katika maisha yangu. Nisaidie kuweka mipaka kwa maneno na matendo. Mungu wa rehema, kila lango ambalo liko wazi ndani yangu Baba ukapate kulifunga, ili shetani asiweze kupenya, shetani asiweze kupata nafasi. Naomba Bwana ukazibe malango yote ambayo yako wazi katika maisha yetu Baba. Nisaidie kwa Roho wako Mtakatifu. Nisaidie Mungu Baba. Nisaidie Jehova. Nisaidie Mungu.
Libariki neno hili ndani ya moyo wangu, bariki mioyo ya watu wako waliosikia neno hili, likajenge nafasi na likafanye kusudi ambalo kwalo Baba umelituma. Neno hili lilete mageuzi kwa maisha yetu ya Bwana. Neno hili likatufanye jinsi vile upendavyo. Neno hili Baba likatufanye watu wapya tutakaoenda kulinda lango, maana umesema kwamba unatafuta mtu atakayesimama katika zamu kuomba kwa ajili ya nchi, lakini tutaendaje Bwana usipotutia nguvu? Tunahitaji nguvu zako, tunahitaji Bwana ukaanze na sisi kuhakikisha kwamba Bwana kile ambacho kiko wazi kinafungwa, na Bwana ukatutumie tena Bwana kuwa vyombo vya kusimama zamuni, kuomba kwa ajili ya taifa letu, kuomba kwa ajili ya familia, kuomba kwa ajili ya dunia hii iliyopotoka, kuomba Bwana kwa ajili ya kanisa lako ulimwenguni kote, na kuomba kwa ajili ya huduma hii. Baba, tusaidie sisi ambao tumekusanyika hapa na wale ambao watalisikia neno hili kwa njia ya mitandao YouTube na Facebook. Bwana, wape uwajibikaji wa kusimama zamuni na kutenda kusudi lako. Tufanye watii wa neno hili, na mwisho sifa na heshima zikurudie. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana.
Kuhubiri neno lake Bwana huko niendako. Nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Aliniambia nisiogope, nitapata ujasiri mwingi kutoka kwake. Nitapata ujasiri mwingi kutoka kwake. Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi.